Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Father Gate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Naam, mtazamaji karibu. Leo nataka nikufahamishe viumbe wa ajabu wanaopatikana kwenye historia ya mwanadamu. Lakini kabla hatujaenda huko, naomba niendelee kukukumbusha tu kwamba unaweza kupata simulizi zetu za Ananias Edgar TV kwa kujiunga na grupu letu la WhatsApp, na huko utapata simulizi kabambe zinazosimuliwa kwa usahihi na umakini wa hali ya juu. Utapata operation za kijasusi na za kivita, riwaya na tamthilia. Pia utapata simulizi za kusisimua kutoka kwenye Biblia. Unachotakiwa kufanya ili usipitwe, tuma shilingi 5,000 tu kupitia nambari za simu ambazo ni 0757886370. Kisha utaandika ujumbe wako mfupi wenye neno niunge kwa namba hiyo hiyo. Kisha utaungwa kupata simulizi hizo. Hujachelewa bado. Jiunge sasa, wote mnakaribishwa. Katika historia ya maisha ya mwanadamu kuna nadharia nyingi za kusimuliwa, aidha kwa hadithi au kwa filamu. Na katika masimulizi hayo mengi huhusisha viumbe wa ajabu wanaotisha na kuogopesha. Wakati mwingine tunaota wanyama wa kutisha, lakini tunafikiri kwamba ni mchezo tu wa kufikirika au ni ndoto tu. Lakini kulikuwa na visa vingi wakati huo. Watu waliamini kweli viumbe hao wapo. Kwa namna moja au nyingine, unaweza kupatwa na hofu pale unapotazama filamu ya kutisha, na wapo wengine huogopa hata kutaja viumbe hao. Sasa leo nataka tuangalie viumbe wa ajabu wanaopatikana kwenye historia ya mwanadamu ambazo hazina uhakika sana kwamba viumbe hao walikuwepo. Twende pamoja. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Kuna kiumbe aliyeitwa Jovi. Huyu ni monster, kwa maana ya kiumbe mkubwa wa kufikirika, mbaya na wa kutisha, aliyeitwa kwa jina kamili Jovi Hills, aliyekuwepo huko nchini Australia. Aligunduliwa na Waaborinia kwa lengo la kuwatisha walowezi wa Europe, yani Uingereza. Hakuna uthibitisho rasmi kwamba Jovi alishambulia watu hao, lakini kulingana na hadithi alikuwa mbaya sana kwa kumwangalia kiasi cha kwamba huwezi kumtazama mara mbili. Ukimwangalia mara moja tu, basi ilitosha kukutetemesha na hofu kutanda kwa watu wote. Lakini kuna mwingine aliyeitwa Anaconda. Kuna uvumi uliozuka kuwepo kwa nyoka mkubwa aliyeitwa Anaconda ambaye ilisemekana yupo katika misitu ya Amerika ya Kusini. Ni nyoka ambaye si wa kawaida, yaani ni mkubwa, ana meno marefu na yenye sumu kali. Mashahidi walioshuhudia waliwahi kudai kwamba nyoka huyu hamfikii mnyama yoyote yule ambaye wamewahi kukutana naye. Urefu wake ni wa mita 40 mpaka mita 50. Walimpa jina la mama wa maji. Kichwa chake kinakaribia mita 2 kwa upana. Lakini pia alikuwa na uwezo wa kuukata mti katika njia yake aliyokuwa akipita. Wanyama wengine ni wakubwa na binadamu, lakini kwa nyoka huyu ni cha mtoto. Watatu ni Bunyip.
Kiumbe huyu ni mkubwa ambaye ana kichwa kama cha mamba. Uso wake ni mkubwa na anaishi katika maeneo ya visiwa vya Australia. Alizungumziwa mara nyingi katika hadithi za karne ya 19. Jina lake linatokana na neno shetani, na wenyeji wa visiwa hivyo bado wanaamini uwepo wa kiumbe huyo mpaka leo. Huyu hapa anaitwa Chupacabra. Watu wengi wanamjua huyu Chupacabra. Kwa mara ya kwanza walianza kuzungumzia juu yake huko Puerto Rico katika Amerika ya Kusini na Kaskazini na Chile. Kiumbe huyu mdogo ambaye unaweza kumfananisha na mbwa, lakini ana makucha marefu na meno makali mno. Yeye huishi kama vampaya hivi. Mwingine ni Gévaudan Werewolf. Wakati wa utawala wa Louis wa 15 huko nchini Ufaransa, kulitokea tukio la kushangaza ambalo kulikuwa na wanyama wenye damu na mbwa mwitu ambao walikula watu na kusababisha hofu miongoni mwa watu. Maelfu ya wakazi wa eneo hilo walijaribu kumuua kiumbe huyo lakini walishindwa. Wakati huo watu wengi walipoteza maisha na wengine kujeruhiwa. Na baada ya muda kupita, mwindaji mmoja alimuua mnyama huyo kwa risasi na huo ndio ukawa mwisho wake. Pia kuna mwingine aliyeitwa Dybbuk. Huyu ni monster wa kutisha aliyotokea kwenye hadithi za Kiyahudi. Ni kama roho hivi ambayo ilikuwa na uwezo wa kuingia ndani ya mwili wa mwanadamu na kutulia humo kwa lengo la kubadilisha fikra za mtu huyo na matakwa yake na baadaye kuchukua maisha yake. Roho huyu humfanya mtu asijitambue na kujiona yuko sawa kwa kila anachofanya, lakini mwishowe huharibu maisha yake na hatima yake pia. Mwingine ni Kelpie. Kelpie ni roho ya maji ambayo huishi kwenye mito na maziwa ya Scotland. Ingawa Kelpie kawaida huonekana katika mfumo wa farasi, lakini pia anaweza kuchukua pia muundo wa binadamu. Mara nyingi Kelpie hujitegesha juu ya maji wakionekana kama mawe, na mtu anapoogelea na kupumzika kwenye jiwe hilo, ndipo Kelpie huwavuta chini kwenye maji na kuwameza. Pia wakati mwingine huweza kuwafata watu waliko ufukweni na kuwapeleka kwenye maji. Ni mnyama fulani hivyo wa kutisha kwa sababu hubadilika badilika. Hivyo watu wa eneo hilo walipewa tahadhari kuhusu mnyama huyo. Kuna mwingine anaitwa Basiliski. Basiliski kawaida anaelezwa kama ni nyoka aliyewahi kuanguka, ingawa maelezo mengine yanasema kuwa kiumbe hiki kina umbo kama la jogoo na mkia wa nyoka. Inasemekana kiumbe hiki kinaweza kuua ndege kwa pumzi ya moto. Hadithi zinasema kuwa Basiliski anazaliwa kutoka kwa mayai ya chura, na neno Basiliski linatafsiriwa kwa Kiyunani kama mfalme mdogo. Kwa hivyo kiumbe hiki kwa mara nyingi huitwa mfalme wa nyoka. Wakati wa zama za kati, basiliski walishutumiwa kwa kusababisha milipuko ya tauni na mauaji ya ajabu. Mwingine anaitwa Nabau. Mnamo mwaka 2009, picha mbili za angani zilizochukuliwa na watafiti huko Borneo nchini Indonesia zilionyesha nyoka wa mita 30 ambaye alikuwa akitiririka chini ya mto. Japokuwa bado kuna ubishani juu ya ukweli wa picha hizi, wengine wanasema kuwa ni mashua kubwa, lakini wenyeji wanaoishi kando ya mto Baleh wanasisitiza kwamba kiumbe huyo ni Nabau, joka kubwa ambaye hajawahi kutokea Indonesia. Kulingana na hadithi inasema urefu wa Nabau ni zaidi ya mita 30 na ana vichwa 7 na pua 7 na anaweza kuchukua wanyama tofauti tofauti. Kulingana na hadithi inasema urefu wa Nabau ni zaidi ya mita 30 na nyoka huyu ana vichwa 7 na pua 7 na anaweza kuchukua wanyama tofauti tofauti. Naam.
Hao ndio baadhi ya viumbe ambao wanadhaniwa wapo ama walikuwepo hapa duniani. Unaweza kuniandikia maoni yako hapo chini kuhusu viumbe hawa, mtazamaji. Pia naendelea kukukumbusha tu kwamba unakosa vitu vitamu kutoka kwenye grupu letu la WhatsApp, kwani uhondo unakolea sana huko. Jiunge sasa ili usipitwe. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Tausi Khalifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate.
Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili. Father Geti, Father Geti, Father Geti, na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.